Sema mimi kiukweli kabisa kwenye mistari yangu waga hakuna mtu ambaye namgusa.
Oh yeah.
Oh, really? Yeah.
Mhm.
Yote unaifanya.
Nikitaka kumgusa mtu namtengenezea diss track.
Mm. Mm. Mbuzi, tunafahamu kwamba umekuwa wazi kusema kwamba unamkubali sana Professor Jay na umeenda South Africa kwa ajili ya kutengeneza album yako, na umesema kuna collabos kubwa sana pia.
Yeah. Yeah.
Tumeona hata kuna picha umepiga na Diamond Platnumz, tukasema na hatimaye sasa Diamond ameweza kuparticipate katika album yako. Kwa upande wa Professor Jay, katika album ambayo unaanza tunategemea kuipata as soon as possible ya Mbuzi, je, kutakuwa na collab ya wewe pamoja na Professor Jay kwa heshima ya Professor Jay?
Yeah. Yeah, natamani sana hivyo japo bado kuna track tumefanya.
Mhm.
Ipo. Lakini ilikuwa ni ya kwake.
Mm.
Kwa hiyo yani ni track yake, kwa tumeshirikiana.
Yeye ndio alikushirikisha.
Umeona?
Mm.
Lakini kuna track nyingine nyingi zaidi inabidi tuzifanye mimi na yeye.
Mm, okay.
Yeah, nataka nifanye project kabisa na ule na Professor.
Na Professor Jay. Na ilikuwaje mpaka ukakutana na Diamond ukamconvince vipi? Tunamfahamu Diamond ni mtu fulani mzito sana, kana kwamba mpaka anaamua kuingia katika album yako, kuna vitu aliviona kupitia wewe.
Yeah. Diamond kuwepo kwenye album yangu haija confirmed bado. Kwa sababu yeah, haija confirmed kwa sababu ya kazi ambayo tunatakiwa tuifanye haijakamilika.
Ah. Mhm. Ah, okay. Kwa hiyo mlikutana South Africa, mlifanya kazi lakini bado haijakamilika.
Umeona? Kuna kazi tunataka tufanye mimi na yeye na mzee wangu. Umeona? Lakini bado haijakamilika kwa sababu tunataka kitu kikubwa sana.
Mm.
Umeona? Mimi ngoma yangu na Diamond ambayo tutakuja tuifanye sio ngoma ya kusema nitakuwa na haraka nayo kiasi kwamba nataka niharakishe tuiweke kisa iwepo kwenye album.
Mm.
Hapana, mimi nataka tufanye kitu kikubwa ambacho kitaenda mbali, unajua, kwa sababu kufanya kazi na yeye haitokuwa kazi ya kawaida, haitokuwa tu kazi ya kusema itasikika tu hapa au na nini. Ni kazi ambayo tunataka iende ifike kwenye mipaka ya mbali.
Mm.
Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeipa muda, tunaipa muda.
No?
Kwa bado mjafanya.
Itakapokamilika
Kwa ile kukutana naye South Africa bado mjafanya kazi.
haitokuwa hatujafanya bado.
Okay.
Okay.
Yeah.
Since Country Boy amekuwa signed chini ya lebo ambayo yuko nayo sasa hivi na Lunya kufanya kazi nje au mbali na Country Boy, kumekuwa hauna ule ushikaji ambao ulikuwepo kama ambavyo watu walikuwa wanauona kipindi cha nyuma ambapo mlikuwa pamoja, mlikuwa kwenye lebo moja, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Na sasa hivi huo ushikaji hauonekani tena kwa sababu Lunya ni moja kati ya watu ambao umekuwa unamtaja sana Country Boy kama watu ambao wamekusaidia kwa namna moja ama nyingine wewe kufika hapa ambapo umefika.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni kama kuna switch fulani hivi mmezimiana kwenye upande wa kazi.
Yeah.
Sijasema kwenye maisha ya kawaida, kwenye upande wa kazi.
Yeah.
Kwa sababu Lunya umeachia project yako mpya, Mbuzi. Mara nyingi ilikuwa Lunya akiachia project lazima utaona Country Boy ameshare, lazima Country Boy akiachia kazi utaona Lunya ameshare.
Yeah.
Lakini umeachia kazi yako ya Mbuzi, I mean Country Boy hajashare, sijaiona kwenye page yake.
Ameshare. Ameshare. Ipo. Angalia.
Lakini pia we, I mean Country Boy pia kaachia kazi yake na wewe pia hujashare kwenye account yako ya Instagram.
Sawa.
Sasa turudi hapo kwa wewe kutokushare kazi yako, I mean kazi ya Country Boy kwenye page yako.
Sawa. Aha.
Kitu gani ambacho kinaendelea? Ni management ndo zinawafanya huo ukaribu kwenye upande wa kazi kama switch zizime hivi ili maisha mengine ibidi yaendelee au ni nini?
Hapana. Hapana. Mimi na Country kwanza ukaribu wetu yani haujawahi kupungua kwa sababu kwanza kabisa ukiachana na mambo ya muziki na nini, mimi na Country ni watu ambao tunawasiliana karibia kila siku.
Mm.
Sio karibia, ni kila siku lazima tuongee. Sio mara moja, yani lazima yani ile asubuhi, mchana tutachati, tutafanyaje, yani ni tunawasiliana muda wote na sijui lini imepita hatujakutana.
Mm. Mhm.
Haipo hiyo siku. Kila siku lazima.
Okay, Country Boy ka share kazi yako.
Sawa, tunakuja huko. Country Boy na mimi sio kushare tu kazi. Support, yani support yetu haipo kwenye tu kushare kazi yake kwenye Insta au nini. Tunaweza hata tushare kazi kabisa. Lakini support ambayo tunapeana mimi na yeye ni zaidi ya kushare kwenye Instagram.
Mm.
Kwa sababu narudi mimi na Country Boy tutafanya kazi pamoja.
Mm.
Hiyo kazi ambayo umeona mimi labda sijaishare, lakini unaweza kukuta mimi nilikuwepo studio wakati tunaitengeneza.
Kwa kuwepo studio ni wale ambao hiyo inakuwa nyinyi mnaiona, lakini kwa upande wa mashabiki hawaoni ule ukaribu ambao walikuwa wanauona kipindi cha nyuma, support ambayo walikuwa wanaiona kipindi cha nyuma, kwa sababu ni watu ambao mmekuwa mnasapotiana since day one.
Actually hakuna kazi ambayo Country Boy hajawahi kuiposti ya kwangu, na mimi hakuna kazi ya Country ambayo sijawahi kuiposti.
Hujashare kazi yake mpya Country Boy.
Sawa, ndo nakuja huko. Muda ambao nimetoa kazi yangu mimi, yeye alikuwa bado hajatoa hiyo kazi. Umeona? Kwa hiyo nilivyoanza kuipromote na yeye akatoa kazi yake ambayo ameanza kuipromote pia. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa na muda wa kupromote kazi yangu kidogo.
Sasa hilo ndo jibu ulilokuwa unakutakiwa kulijibu.
Nilikuwa na muda kidogo wa kupromote kazi yangu, lakini mwisho wa siku yani hakuna, yani mimi na Country hatuna Ile kusema labda Country hajapost nini, yani watu wasifikirie kabisa yani kwamba mimi na Country support yetu haipo kabisa kwenye Instagram.
Umezunguka. Kuna muda management ambazo mpo tofauti zinawabana kufanya kile ambacho mlikuwa mnakifanya kipindi ambapo mko pamoja.
Nafikiri mimi kwanza nikiwa na saini na mtu yoyote anakuwa anajua kabisa hawezi kunizuia kwenye kutokufanya kazi na Country.
Okay.
Na kwa Country hivyo hivyo. Hata watu ambao yuko nao sasa hivi wanajua kabisa huyu ni kijana wake, hawa ni ndugu. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza kazuia mimi na yeye tusifanye kazi.
Kuliwahi kuwepo na story kwamba kuna tetesi kama Young Lunya anategemea kusainiwa WCB. Labda watu wanaanza kucreate hiyo kwamba kwa sababu lebo ambayo yuko Country Boy na lebo ambayo watu wanafikiria kwamba Lunya anaweza kwenda kusaini nayo, ndio kitu ambacho kinafanya hiyo support isiwepo kati yao kwa sasa hivi kwenye upande wa kazi, content wise.
Hapana, kwa sababu unaona Country Boy yupo Konde Gang pale. Umeona? Country Boy yupo Konde Gang, lakini ukimwangalia yupo pale kwa sababu ya kazi na Harmonize unajua ni mshikaji wake na nini, wamesaidiana vitu vingi na nini. Kwa hiyo ile ni sehemu yake ya kazi. Umeona? Mimi nikiwa kwenye sehemu yangu ya kazi haina nyingine, kwa mfano, kwa sababu mabosi wa hizo kampuni wana tofauti, haiwezi pia kusababisha mimi na Country tukatengeneza tofauti. Kwa hiyo hata ingetokea labda mimi nimesaini Wasafi na Country yupo Konde Gang, hakuna kitu chochote kingetuzuia kwenye kufanya kazi pamoja au kukutana au kusapotiana.
Okay. Mkataba ukikuzuia?
Mkataba kabla sijasaini lazima mimi niwe na vitu vyangu ambavyo natakiwa niviseme ambavyo navitaka.
Okay.
Kimoja hapo ni hicho, kutozuiliwa kufanya kazi na Country.
Okay.
I like that.
So, okay. Na kuna story kwamba kuna tetesi za kwamba Freddy Vunjabei ndo mtu ambaye sasa hivi anasimamia mchongo mzima wa kazi za Young Lunya, na hata kwenye ngoma yako hii mpya ya Mbuzi unamtaja mle ndani. Is that true kwamba kuna story zozote za kwamba wewe unadondosha wino too much money chini ya Freddy, na ndo maana hata kwenye hii video ambayo umeitoa umemtaja, I mean ngoma ambayo umeitoa umemtaja, na hata mchongo mzima wa kwenda South Africa mpaka kushoot video umesimamia na wewe mwenyewe?
Unaona wale watu ambao nawataja kule mwisho wote ni watu ambao wananisupport, na akiwemo Vunja Bei pia. Sijasaini na Vunja Bei, japo ashai kuni approach kwamba tufanye kazi, na hatukukaa sana kuongelea hivyo vitu kwa sababu labda kuna mambo labda yanakuwa na mambo yake mengi na nini, na mimi na pia naendelea kupush huku, lakini ni mtu ambaye ana support kama wale wengine ambao wana support. Mimi nipo na Intersource, umeona, na ndio watu ambao niko nao, lakini na watu wengi ambao wana support nje ya management yangu akiwemo Vunja Bei sasa. Kwa hiyo support ile kwamba tu mdogo wangu na nini, kwamba naweza nikamsupport hichi na hichi, ni support sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Seems like muziki unalipa, right? Na mara nyingi sana kwenye page yako ya Instagram, hata kwenye music videos unakuwa unaonesha pesa and stuff like that. Alafu kuna time fulani hivi uliwahi, actually ilikuwa ni Januari 5, uliwahi kwenda IG Instagram uko kama kwenye juu ya Brevis fulani hivi bovu sana, afu ukaandika I let the money change me a lot, kama vile pesa ndo zinakubadilisha and stuff like that. First of all, I want to know muziki umelipa kiasi gani na uko katika new apartment, new toys and stuff like that. Na Moni Centrozone aka comment kwamba anataka aje kwenye mjengo naye aje kuenjoy.
Yeah. Mziki Bongo upo kwenye level, ukiwa una usimamizi mzuri utapata pesa.
Oh yeah.
Kali hiyo.
Ukiwa na msimamo na kazi yako utapata pesa. Ukiwa unatambua unachokifanya utapata pesa. Umeona? Kwa hiyo sasa ni akili ya msanii. Ukitaka kusema kwamba hauna, ukitaka kuwa hauna mtu ambaye una msimamo, pesa utaziona tu wengine ndo wanazipata. Kwa sababu mimi nikisema I let the money change me a lot, mimi sio kama ati na pesa hivyo, yani nina mapesa, hapana, sina hizo pesa, lakini nina pesa ambazo sasa hivi ambazo nilikuwa sina, ambazo labda za kusema nitakula, nitafanyaje, ndugu zangu nitawasaidia, nitafanyaje, nitaishi na mimi nitafanyaje. Alhamdulillah napata. Umeona? Kwa hiyo ni tofauti na mwanzo. Kwa hiyo siwezi naendelea kusononeka niseme sina hela. Ninachokuwa nacho nitashare, nitasema ninacho. Kwa sababu pia nataka watu wawe inspired. Kuna watu wako mtaani wananiangalia mimi kama msanii ambaye nimetoka chini naenda. Wakiniona siku zote yani mimi ni mnyonge tu, wanakuwa unawakatisha tamaa.
Lakini mtu ambaye anakuwa inspired na mimi akinitazama, dai bwana Chikilunya sasa hivi hivi na hivi, anakuwa anazidi kupata nguvu na yeye, unajua. Kwa hiyo hatufanyi hivyo kwa ajili ya kumuoneshea sijui fulani kwamba mimi sasa hivi niko hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kutambiana. Sometimes tunafanya kwa ajili ya kuinspire watoto wengine ambao wanakuja wanataka kuwa kama mimi.
Oh yeah.
Umeelewa?
Oh yeah.
Kwa sababu mtu anayetaka kuwa kama mimi, anataka kuwa kama mimi, akiniangalia anaonaje? Anaangalia, Lunya sasa hivi yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Bravis mbovu.
Umeona? Lakini akiwa anakuangalia mtu anayetaka kuwa kama yeye anaona mnyonge tu muda wote. Anakuwa unamkatisha tamaa.
Oh yeah. Na ndio maana umehamia kwenye mjengo mpya pia?
Yeah, so unataka ukae unataka ukae kwenye nyumba ambayo unaendana nayo.
Swimming pool nini? Oh yeah.
Hiyo kali usiishi bora umeishi.
Wewe Lunya, sasa hivi ni nyumba inaendana na yeye.
Na swimming pool.
Yeah, inabidi ukae kwenye
Kwa nini umependa kukaa kwenye nyumba ambayo ina swimming pool?
da joto bro.
Jibu moja straight.
Lunya bwana. Ndio maana siku hizi unavaa sana masweta mchana.
Exactly.
Siku hizi mahudi ya kutosha.
Utajua hujui.
Sasa
Utajua hujui.
Da joto kwa hiyo.
Young Lunya, tuko South Africa bado, tuko da.
Unajua Sami hoods yani hazinisumbui kwa sababu nikitoka ndani pupwe.
AC.
Kwenye mpira pupwe.
Pupwe.
Nimekuja kwenye interview pupwe.
Pupwe.
Oh yeah.
Kwenye swimming pool pupwe.
Kwani hapa post yako ulikuwa unamjibu nani? Huko unahesabu midola midola hivi video clip alafu ukasema eti muziki hauna hela. Kama unashangaa hivi.
Kwa sababu kuna watu bado wanaendelea kusema kwamba muziki hauna hela. Unajua kwanza kuna watu wapo kwenye industry, wadau wazuri tu wa muziki wa muda mrefu. Lakini unaweza kukuta inafika time anaona tu mtu fulani anaweza kawa anapata hela ndogo tu, lakini kwa sababu anazionesha onesha anakasirika kwamba muziki wenyewe una hela, unajua zile. Lakini ukisema siku hizi muziki hauna hela ni uongo. Kwa hiyo ina maana sasa ina maana Alikiba hana hela, Harmonize hana hela, Diamond hana hela, kina Joh Makini hawana hela, nani kila mtu hana hela, watu wanafanya muziki. Hizo ni dharau, huwezi kusema muziki hauna hela.
Oh yeah.
Okay, mimi nataka nikurudisha nyuma kidogo katika swali la Amigela alikuuliza kuhusiana na swala zima la Country Boy.
Chip in.
Tuna chip in kidogo hapo sasa. Tunaufahamu ukaribu wako wewe pamoja na Country Wizzy, Country Boy, lakini watu wengi wanajiuliza hivi Young Lunya pamoja na Country Boy kwa nini hawajawahi kukaaga chini wakaamua kuja na project ya pamoja as an EP au album na vitu kama hivyo? Watu wengi sana hilo swali nakutana nao. Bwana jamaa wako way back lakini hajawahi kufanyaga projects as project as a EP au labda album. Nini kinawakwamisha?
Unajua sometimes na yenyewe kuzoeana sana, yani tumekuwa tunakaaga sana pamoja, yani mpaka tunasahau. Lakini juzi tulikuwa tumekaa mimi na yeye pia, nikamwambia mwanangu, hivi unajua mimi na yeye hatuna madude kabisa.
Kabisa.
Unamwambia?
Nimemwambia akasema bwana kweli hatufanyi kabisa kazi mimi na yeye. Yaani naweza tukaenda studio nikashiriki kutengeneza kazi yake. Au tunaweza tukaenda studio yeye akaja akashiriki kutengeneza kazi yangu mimi mpaka inaisha. Lakini tusifanye kwa sababu yani tunahisi labda muda wote tu tukitaka tutafanya, lakini since tumeongea hivyo mpaka sasa hivi tuna ngoma kama 4 hivi.
Oh, mshapiga
Tushapiga ngoma kama 4. Kuna 2 za kwake, kuna 2 za kwangu, afu kuna nyingine moja ambayo tunataka tuirecord. Yani as in, sasa hivi hapa nikitoka tunaenda studio.